Wetu mkuu, Mufti Mkuu wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana anataraji kuwa mgeni wetu katika mkoa wetu wa Ruvuma. Nikumbuke kwamba hii ni ziara ya kwanza katika mkoa wetu wa Ruvuma, na alhamdulillah ataingia inshallah panapo majaliwa kesho siku ya Alhamisi tarehe 9 mwezi wa 10 2025. Na lillahi alhamd, tuko tayari kumpokea na tutaenda kumpokelea katika kijiji cha Madaba kesho, na imani mpaka ikifika muda wa baada ya dhuhuri, labda kubaila al-asr, kabla al-asr hivi, basi anaweza kuwa ameingia na tutampokelea kule katika kijiji cha Madaba na kuja naye mjini Songea. Lengo na nia madhumuni hasa kuja kuongea na Waislamu, kutembelea katika taasisi za dini, kutembelea katika misikiti, ufunguzi wa baadhi ya ofisi zetu ndio moja kati ya kazi anazokuja kutufanyia. Lakini vile vile kuongea na umma wa Songea kuhusiana na amani ya nchi, kwani nchi inakwenda katika uchaguzi, huyo ni kiongozi wetu wa dini. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kazi zake ambazo anakuja kuzifanya. Lakini tu kwanza, kusudio la Mufti ana nia kutaka kuzigusa au kuzitembelea wilaya zote za mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa mantiki hiyo, atakapofika kesho, analala kesho kutwa, safari yake ya mwanzo kabisa moja kwa moja ataenda Nyasa, ufunguzi wa msikiti wetu ambao kuweka jiwe la msingi tunaojenga pale Nyasa wa wilaya. Akitoka pale na kufanya kazi zingine, kuongea na watu wa taasisi za serikali, taasisi za dini na wananchi kwa ujumla. Atatoka Nyasa atarudi kuelekea Mbinga. Akifika Mbinga itakuwa hali kadhalika, kuongea na hadhara za Kiislamu, kufanya ufunguzi wa msikiti jiwe la msingi tunaojenga pia katika ngazi yetu ya wilaya pale Mbinga, na vile vile kuangalia nasaha gani atazitoa. Baada ya hapo atatoka kurejea Songea, lakini kabla hajafika Songea mjini ataingia Peramiho. Pia tuna msikiti pale ambao tunaujenga, na ule msikiti nao atafika, atafanya ziara, alhamdulillah, ataongea na Waislamu na lillahi alhamdu, ni msikiti ambao pia tulipata misaada kutoka kwa watu tofauti tofauti na viongozi wengine. Kwa hiyo tutazungumza zaidi hapo tutakapofika, lakini kwa ujumla akitoka Peramiho atakuja Songea mjini ambapo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Siku yake ambayo ni Jumamosi tarehe 11 atakuwa na safari ya kutoka sasa Songea mjini kuelekea pembezoni ambapo anakuwa anaelekea Namtumbo. Lakini kabla hajafika Namtumbo amekusudia kuingia Mtakanini kwa Sheikh Ramia pale. Tuna msikiti pale mzuri, tulipata ufadhili wake na Ramia wenyewe walitusaidia kujenga pale msikiti mzuri wa kisasa katika kijiji cha Mtakanini. Kwa pale Mufti tutakwenda kumuonyesha maendeleo ya Waislamu pale alivyo, alhamdulillah. Ukifika Namtumbo mjini, ofisi zetu za BAKWATA zitakuwa wazi, na pale kuna kuweka jiwe la msingi katika msikiti wetu wa wilaya pale. Samahani, sio jiwe la msingi, lakini kuweka ufunguzi, kwa sababu msikiti tayari tumeshaanza kuutumia. Pale ni ufunguzi rasmi wa msikiti wetu wa wilaya Namtumbo. Utafanyika ufunguzi rasmi wa msikiti wetu wa wilaya Namtumbo, na baada ya pale safari yake itakuwa kuelekea Tunduru. Lakini kabla hajatoka nje ya Namtumbo kuna kijiji cha Mchomoro, pia tuna msikiti pale. Pale atafanya activity pia kuweka jiwe la msingi, kwa sababu msikiti uko katika process ya kuendelea na ujenzi. Baada ya kutoka Mchomoro anaelekea Tunduru. Tunduru pale anakwenda kuongea na Waislamu, watoto yatima na activities zingine zifanya Tunduru. Kwa sababu niseme tu kwamba moja kati ya wilaya zetu ambazo zina idadi kubwa Waislamu katika mkoa wetu wa Ruvuma, hiyo sio siri, kila mmoja anajua, ni Namtumbo na Tunduru. Kwa hiyo wana Tunduru na wenyewe na wamehamasika kweli kweli huko, na alhamdulillah, na mpaka naongea na katibu Tunduru wameniambia uko tayari kumpokea Samahatu Mufti. Hii nitoe tu shime shime kwa wananchi kwa ujumla, na kama nilivyotanguliza kwa kusema huyu ni kiongozi wa umma, kiongozi wa raia, kiongozi wa wote, na tuje kumsikiliza. Sehemu zote hizo ambazo nimeziainisha, kila mmoja anakaribishwa, kila mmoja anakaribishwa aje kumsikiliza Samahatu Mufti atakapokuwa anaongea na Waislamu. Kwa hiyo wote tunakaribishwa, na ukizingatia kwamba katika kipindi hiki lazima tuiombee amani nchi yetu, tunakwenda katika uchaguzi. Kwa hiyo Allah atufanyie wepesi.